Tumekuwa tuna mambo mbalimbali ambayo tunazungumza, na hapa nipo na Rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bwana Tyson. Tyson, hongera.
Asante sana, nashukuru sana.
Bila shaka wanafunzi mnawapokea sasa hivi na kumekuwa kuna shughuli nyingi sana kipindi cha uelekezi, wanafunzi wanakuwa wanakumbana na vitu vingi, vingine ni hatarishi, vingine ni vya ulaghai na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunazungumza na bodi, mwenyekiti wa kitengo cha mikopo hapa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wewe tuanzie hapo hapo. Ninyi kama serikali ya wanafunzi mmejipanga vipi kuwasaidia wanafunzi kuhusiana na swala zima la fedha za kujikimu, kuweza kutambua utaratibu wa kuzipata hizo fedha za kujikimu kwa wakati, lakini pia na hata kuweza kukamilisha usajili wao ili mradi waweze kuzipata hizo fedha?
Nakushukuru sana. Mmoja kwanza, naitwa Tyson Lucas Kuigendaho, rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika jambo la mikopo ambalo sisi tumejipanga nalo mwaka huu, tumejipanga moja, kuwa na tenti maalum ambalo itakuwepo maeneo haya. Lengo lake moja kwa moja kwamba mwanafunzi yeyote wa mwaka wa kwanza atakayekuwa na ripoti hapa atafikia kwenye tenti la Daruso ili tuweze kumwelekeza namna nzuri zote za usajili, akamilishe usajili wake kwa wakati, ili sasa yale majina moja kwa moja tuyachukue ili waweze kwenda kujaza account number katika kitengo cha mikopo kwa loan officer pale, waweze kujaza account number zao ili ndani ya wiki mbili za mwanzo waweze kuwa wameshakwisha kupata mikopo kama ambavyo bodi imeweza kuwapangia.
Leo ndio rasmi wiki ya uelekezi imefunguliwa, lakini tunatambua kwamba mlikuwa mshaanza shughuli hizi katika wiki iliyopita na kujaribu kupunguza baadhi ya majukumu ili mradi kuwarahisisha kwamba wanafunzi wanapofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam basi wanapata huduma iliyokuwa nzuri. Kuna changamoto zozote ambazo mmezipokea mpaka hivi sasa?
Changamoto ambayo mpaka sasa tumeipokea ni wanafunzi ambao wanatokea mikoani, kwamba wanapofika Mbezi uelekezo wa kuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kidogo kulikuwa na changamoto, pamoja na wale wanaoshukia kwenye SGR. Lakini hatua za msingi ambazo zimechukuliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, moja ni kupeleka mabasi Mbezi stand, na tumeshapeleka tayari kule mabasi, wanafunzi wanachukuliwa na kuletwa hapa. Lakini vile vile tunashukuru kwa ushirikiano na serikali ya wanafunzi tumeweza kupata basi lingine ambalo kupitia NMB tumeliomba kwa ajili ya kwenda kuwachukua wanafunzi ambao wanatoka mikoani kwa njia ya usafiri wa SGR ili kuweza kuwaleta hapa moja kwa moja hapa chuoni, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wametoka mkoani kwa siku zilizopita. Changamoto kwa tunaipitia, tulikuwa tujafungua tayari vyumba kwa ajili ya wao kuweza kupata sehemu ya malazi. Tunamshukuru Mungu, jana tuliweza kulifanikisha hilo jambo, tumewatengea sehemu za kulala. Tunayo Magufuli Hostel pamoja na Mabibo Hostel, kwamba mwanafunzi hata akifika usiku kupitia mabasi tulionayo, moja kwa moja tutampokea, tutamuelekeza tumpeleke Magufuli, na wengine tutawaelekeza waweze kwenda Mabibo Hostel wapumzike, ili asubuhi waje kuja kuendelea na taratibu za kujisajili.
Swala la usalama kwa wanafunzi limekuwa bado ni changamoto, naweza nikasema kutokana labda aidha wengine ni wageni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ulaghai na utapeli pia umekuwa ni sehemu kubwa ambayo wanafunzi wanapitia changamoto. Vipi mwanafunzi anaweza akaepukana na haya mambo yote, ukizingatia na wewe mambo mengine yanatokea ndani ya chuo, lakini pia mengine yanatokea nje ya chuo? Kama rais wa serikali ya wanafunzi, jambo hilo unalitambua kwa kiasi gani, na wewe pamoja na kamati yako ya uongozi kupitia serikali ya wanafunzi DARUSO mmejipanga vipi na hatua gani mmezichukua mpaka sasa?
Ya, tunashukuru sana kwa kweli, mpaka sasa tunajua changamoto ya kiusalama ni kubwa sana. Hata majuzi hapa tulipokea some cases, lakini tulivyojipanga tumewashirikisha SUMA, JKT na auxiliary polisi wote kuhakikisha kwamba tunawagawa katika vituo ambavyo vingine havina taa, lakini katika maeneo ya hostel. Lakini the most tulichokifanya, tumeintroduce app moja inaitwa NAPS. Ile app itakwenda kutumika kwa wanafunzi wote ku access very important information kupitia moja normal text, lakini kwa wale ambao watakwenda kupitia WhatsApp, means taarifa zote crucial, iwe ni usajili, iwe ni notes, zote watazipata kupitia NAPS. Means ya kwamba ni platform ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kuepukana na ulaghai.
Wakaribisha wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tafadhali.
Ninawakaribisha wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza mliobahatika kudahiliwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi tupo, tunawakaribisha katika jumuiya hii kubwa Tanzania, na sisi tupo pamoja nanyi. Karibuni sana, Mwenyezi Mungu awatangulie. Karibuni, hiki chuo ni cha kwenu, hapa ni nyumbani, the home of intellectuals. Asante.
Majukumu mema rais, na kila la heri.